Yusuf Diwan Online TV.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine, ni kualike twende sambamba kuanzia hapa mpaka tamati ya kipindi chetu, na kubwa zaidi kwenda kutazama maradhi hatari yanayoweza kuletwa na sheitani ambaye anaweza kushikilia miguu ya watu na kupelekea mtu kustroke ama kuparalyze kwa miguu yake, au mtu kupata maumivu makali katika miguu yake. Aidha, mtu ambaye anaweza kuwa na maumivu makali lakini pia yenye mfumo wa ganzi wenye kutembea kupitia sheitani hatari sana, au mtu akawa na hali ya kusikia miguu inawaka moto sana. Huenda yote haya yakawa yanafanywa na kuwepo tu kwa sheitani, na sheitani huyo hivi punde utakwenda kumjua ni aina gani ya sheitani aliye hatari kabisa kuna kuleta maradhi mazito ambayo kwa jamii ya sasa wameripoti kuwa wanaumwa maumivu ya miguu ni wengi sana. Kwa hivyo basi inawezekana unaumwa miguu ambayo unaumwa kwa nyakati zote, kumbe vyanzo vyake ni sheitani tu, yupo katika maeneo hayo, amekaa tayari anatengeneza maumivu, lakini pia mwili kuwaka moto, kusikia ganzi zisizoisha, lakini kadhalika pia hadi wengine kwenda mbali zaidi kustroke ama kuparalyze kwa miguu, hivyo kushindwa kufanya utendaji wa aina yoyote ile. Ninaye Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwani Al-Ghazali, atakwenda kuungana hivi punde tu ili aenda katujulishe ni kwa namna gani na hatari za sheitani zinaweza kufanya matendo hayo, tena sio kufanya tu, lakini wanafanya katika hali ya juu mno, kwa sababu kama mahala hapo si mchezo. Mwenye taaluma tu ndo anaweza akamchoropoa pale shetani yule akatoka, na mtu yule akabaki akiwa salama kwa huruma tukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hiyo hali gani Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي yuna afya bora kabisa, na kubwa ni kutaka kwenda kukuhabarisha na kupasha kunako suala hatari kabisa tukanalo na mashaitani hawa ambao wanaweza kwenda kukaa katika miguu ya wanadamu na wakaleta maumivu, wakaleta miguu kuwaka moto, wakatengeneza ganzi, na kubwa zaidi ni kumfanya mwanadamu huyu akaweza kupata maradhi hatari ya stroke ama ya kuparalyze katika miguu yake. Sasa kubwa tunaanzia hapa, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي.
Yallah.
Takwimu zinaonyesha kwa zama za hivi karibuni watu wengi wanaripoti maumivu ya miguu.
Sahih. Naam. Ya miguu sahih.
Tunatazama wazee wanaripoti maumivu ya miguu, vijana, watu wa rika katikati wanaripoti maumivu ya miguu, hadi vijana wadogo pia na wao wanaripoti maumivu katika miguu.
Sahih. Yeah. Sahih.
Sasa na hili limekuwa ni janga kubwa kwa zama za hivi karibuni. Unadhani kwamba shetani ana nafasi gani katika kutengeneza maradhi haya, maumivu ya miguu, miguu kuwa kamoto, miguu kuwa na ganzi na kadhalika, hata kufikia mtu kupata stroke? Unadhani kwamba hapa shetani anaweza fanya matukio haya na kwa ukubwa wa namna hiyo ambayo leo sasa jamii kubwa ya ripoti kuwa na tatizo na janga la miguu kuwa ni changamoto?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah,
Shetani ana uwezo mkubwa sana wa kuleta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu.
shetani.
Tayib. Na haya si kwamba nayasema mimi, Bali haya anayasema yule ambaye aliyemuumba huyo sheitani.
Shaitan.
Allah anasema katika suratu Yasin, anasema alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubinun.
Innahu lakum aduwwun mubin.
Haya ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Allah anasema alam ahad ilaikum, hivi sikukupeni ahadi nyinyi wanadamu? Sikukwambieni nyinyi wanadamu? Nini ambacho Allah amewaambia wanadamu? Anasema alla ta'budu ash-shaytana, ya kwamba nyinyi wanadamu msimwabudie au msimpe nafasi huyu sheitani.
Shaitan.
Kisha Allah anaeleza sababu ya yeye kuwaambia wanadamu wasimpe nafasi shetani.
Shaitan.
Anasema innahu, hakika ya huyo sheitani, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun, ni adui, mubinun, tena aliyo bayana kabisa, au adui wa waziwazi kabisa katika hali za namna hiyo.
Wazi kabisa.
Unaona mambo haya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha shetani ni adui. Na siku zote adui anapokuwa anakupiga vita, yeye hatazami aina ya madhara unayoyapata, kwa sababu yeye anahisi yale madhara ambayo wewe utakayoyapata, huu ndio ushindi wake upande wake, kwa sababu atakuvuta sasa kukupeleka katika pale anapopataka, maadamu tayari kakusababishia madhara.
Sahihi, wala maumivu.
Sasa yale madhara yatakufanya wewe utakuwa dhaifu, na pindi ambapo utapokuwa dhaifu, sasa ana uwezo wa kukupeleka pale anapopataka katika hali za namna hii. Kwa hiyo uadui wa mwanadamu na shetani upo. Maradhi shetani anaweza kusababisha katika mwili wa mwanadamu ni mengi sana. Nikimsoma mwanachuoni huyu katika kitabu chake hiki kinaitwa Almawsuatu Shamilatu fi Tibbil Badil. Huyu ni bwana mkubwa Dr. Ahmad Mustafa Mutawalli. Huyu mwamba katika kitabu chake hiki ukurasa wa 545 anatuelezea katika qisasun waqi'iyatun lisihri lmaradhi, kwa maana mikasa au visa au taarifa ambazo zilizotokea kutokana na uchawi ambao unaweza kusababisha maradhi katika miili ya binadamu, tena maradhi ambayo ajaza al-atibbau an mualajati dai, ambao madaktari wameshindwa kabisa kuyatibia maradhi haya. Na hapa nitaeleza mkasa mmoja katika jiji la Mwanza ambao ulijiri baada ya kuwa mtu mmoja alikuwa katika maradhi mazito sana, yani amepoteza mawasiliano katika viungo vyake vya chini, kwa maana miguu yote ikawa haina kazi, haifanyi kazi kutokana na madhara ambaye yeye ameyapata.
Mazito ameyapata.
Na alienda katika mustashfayat, kwa maana hospitali mbalimbali, kafanyiwa vipimo, vipimo vinasema hana tatizo, lakini kadhalika akafanyiwa ilaji, kwa maana matumizi, yani matibabu ya hapa na pale, lakini bado natija ikawa ngumu sana, haikupatikana kabisa.
Sahihi. Haikupatikana.
Akafanyiwa vipimo katika sulbin, kwa maana uti wa mgongo, labda una shida, uti wa mgongo uko safi kabisa, lakini miguu yake haina kazi, hawezi kusimama, ina maumivu makali sana, inawaka moto kupita kiasi.
Uko safi.
Hali yake ndio hiyo. Kwa hiyo akakonda sana yule mtu, kapoteza afya kabisa kabisa kwa hali ya namna hii, lakini madaktari wanamwambia maradhi hakuna.
Afya sahihi.
Kwa hiyo walichokuwa wanafanya wao ni kumpa dawa kwa ajili ya kutuliza tuliza tu maumivu, lakini sasa wanatibu nini na ugonjwa hauonekani?
Maumivu.
Hili ni tatizo ambalo lililojitokeza pale katika ardhi ya Mwanza.
Sahihi.
Baada ya hapo, kuna watu walifanya mawasiliano nasi, katuhadithi kutokana na habari za huyu mgonjwa namna jinsi alivyo. Sisi tukawaambia insha Allah, huyo mgonjwa kinachotakiwa ni sisi kwanza kumuona. Wakasema insha Allah, tunafanyaje sasa ili nyinyi mfike hapa, kwa sababu huyu kumleta sisi huko ni kazi.
Sasa tunafanyaje ili nyinyi mfike hapa? Tukawaambia naam, sisi tuna usafiri wetu, hatupandi mabasi. Tuna usafiri wetu, mkiweza kuugharamia uwezekano wa mafuta ya gari yetu kutoka hapa tulipo mpaka tunafika hapo, tukaja tukamuona, tukashauri cha kufanya, hamna tatizo. Akasema basi inshallah hilo sisi tunaweza kulimudu. Wakafanya huo utaratibu, alhamdulillah, nasi tukaenda tukafika pale katika ardhi ya Mwanza.
Ya Mwanza. Sahihi.
Baada ya kufika pale kumtazama yule mgonjwa, tukasema subhanallah, huyu mtu mahsudun, amehusudiwa.
Sahihi.
Basi alhamdulillah, tukafanya pale taratibu ambazo tunakwenda kufahamisha. Ni shetani wa kichawi tu, jini huyo wa kichawi tu ndio alikuwa amekaa katika viungo vya huyu mwanadamu, tena kwa hasad na aini tu, kwa sababu ya hasadi za watu na vijicho ndio vimempelekea yule jini akakaa katika mwili wa yule.
Jicho.
Baada ya kumfanyia matibabu yule mgonjwa, subhanallah, fakharaja aljinniyun wa huwa mutasari'u bilmashi, akaondoka yule jini haraka sana. Tena aliondoka huyu jini kama tara dukhana, kama unavyouona moshi namna jinsi unavyotoka katika mwili. Basi faqama dhalika almaradhu waqifan, yule mgonjwa akasimama kabisa, na kuanzia hapo akaanza kupiga hatua.
Safi kabisa.
Basi kila siku zilivyokuwa zikienda akawa vizuri, mpaka hivi tunavyozungumza anatembea vizuri, anafanya baadhi ya shughuli zake biidhnillah.
Yuko safi. Shughuli zake.
Sisi letu tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kwa hiyo wapo watu ambao wana paralyze al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan kwa sababu tu ya mashetani au majini wa kichawi wanaotumwa na wachawi kwenda kuleta madhara katika afya na maisha ya baadhi ya binadamu.
Naam. Sahihi.
Najaribu kumsoma mwanachuoni huyu ambaye Dr. Ahmad Mustafa Mutawalli. Daktari huyu anatuelezea, anasema jinniyu yumsiku rijla mraatin, kuna jini amewahi kuingia katika mwili wa mwanamke alafu akakamata katika mguu mmoja wa mwanamke. Huyu mwanamke akawa hawezi kutembea, maumivu makali sana, moto unawaka ndani ya mwili wake.
Sahihi.
Anajisikia katika hali ambayo ni hatari kabisa. Msikilize bwana mkubwa Dr. Ahmad Mustafa Mutawalli aliporipoti mkasa huu, anasema qalatil mar'a, mwanamke huyu alikwenda kwa mmoja wa wataalamu, kwa maana watibabu waliokuwa bora wanajua vema namna ya kutibia maradhi ya aina kadhaa. Maana sio kila mtibabu anajua namna ya kutibia maradhi, la, bali kuna wale watibabu ambao wao ni mafundi wa kueleza kwamba wao wanajua tiba, lakini kiuhalisia na kiukweli sivyo kabisa.
Sahihi. Tiba. Sahihi.
Lakini hapa anamzungumzia yule mualij, kwa maana mtibabu ambaye ameisoma vizuri tiba, lakini sio tiba tu, akayasoma vizuri maradhi.
Tiba.
Unajua Ibnul Qayyim ana maneno, kuna mtu anaitwa at-tabibu, kwa maana tabibu bora, na kuna mtu anaitwa nisfu tabibi, yani nusu ya daktari au nusu tabibu, na kuna mtu ambaye anaitwa almutatabibu, anayejipampanika katika masala ya tiba, anayejifanya yeye ni tabibu, lakini ukitazama vile vigezo vyote vya tiba vinamkataa.
Ya daktari anayejifanya
Sasa atabibu ni nani? Ni yule ambaye anayefahamu maradhi ya kibaioloji, lakini kadhalika anayefahamu maradhi ruhania, maradhi ya kiroho.
kiroho.
Huyo anaitwa atabib, ni tabibu halisi. Huo unajua maradhi ya kibaioloji. Akija mtu ana maradhi, ujue sasa hapa tatizo lake la kibaiolojia. Au amekuja mtu ana maradhi, unajua kwa tatizo hili ni maradhi ya kiruhani, yanahitaji watu wenye taaluma ya kiruhani ndio waweze kujua namna ya kutibia maradhi ya namna hiyo.
Kiruhani. Sahihi.
Lakini kuna nisfu tabib. Nisfu tabibi ni yule ambaye yeye anajua maradhi upande mmoja tu.
Mmoja.
Kwa mfano madaktari walio mahospitali mbalimbali, ukimpelekea mtu ana tatizo la kishetani, anakuambia sasa hapa si Mahala pa kufanya haya sisi hatuyajui au hatuyawezi.
Pala pake.
Watakwambia dhahiri kabisa madaktari, wala wakufichi.
Kwa mpelekeni
Mpelekeni, mtafutieni watu wa staili hii ndio anaweza wakamsaidia huyu, lakini kwa hapa sisi huyu hatuwezi.
hizi hatuwezi,
Yaani ukimpeleka mgonjwa akapandisha mashetani hospitalini, watakwambia huyu hapa si mahala pake.
mpeleke hospitali, sio pahala pake.
Hawa sasa ni nisfu tabib, kwa maana ni tabibu nusu.
Nisfu tabibu nusu. Maanake ana upande mmoja ndio specialist huko.
Sahihi. Tayib. Lakini kuna baadhi ya matabibu pia upande huu wa kiruhani hawajui maradhi ya kibaioloji namna yanavyokuwa. Hawajui kwamba mtu akiwa na matatizo ya figo ishara na alama zake zinakuwaje.
Ni zipi?
Kwa hiyo hawa tunawaita nini?
Nisfu,
Nisfu tabib, ni tabibu nusu vile vile.
nusu
Ili awe tabibu kamili lazima awe anajua matibabu yote kwa ukamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
yote
Alafu kuna mtu anaitwa almutatabibu, huyu ndo hatari, na hawa ndio wengi sana katika dunia ya sasa, na hasa humu katika mitandao.
dunia sasa.
Lau usipotuliza akili vizuri, ewe ndugu yangu, humu mitandaoni utajibebea hawa mamutatabibi kwamba ndo wakutibu, wakati wao wenyewe wanatakiwa kutibiwa.
Wenyewe wagonjwa
Hili ni tatizo, wenyewe ni wagonjwa. Sasa hii ni tatizo kubwa sana. Mutatabibu ni yule ambaye hakuna kitu anachokwambia yeye hakijui. Lakini mwambie sasa, haya maradhi ishara yake, dalili zake kwa mujibu wa taaluma ni nini?
ni nini? Vumbi linaanza kuruka.
Usikie balaa linavyokuja hapo. Na kibaya zaidi muulize hayo anayozungumza. Ndugu yangu, haya unayazungumza, bila shaka kuna vitu vinavyoitwa maraji, marejeo ya vitabu, kuna maraji ya wanawavyoni, kuna maraji ya madaktari bingwa.
Madaktari
Hichi unachotuzungumzia umerejea kwa nani?
kwa nani?
Sikiliza balaa hapo. Maana kuna watu wanatungatunga vitu shekhe, yaani ukiwasikiliza hivi mpaka unasema hivi hata wanaowafuatilia hawa hawana akili kweli ya kutafakari. Lakini ndio hivyo, dunia ina wajinga wengi, na haswa mtu akishakuwa na matatizo, wallahi akili huwa inaondoka.
Wengi
Mtu akiwa na matatizo, ana shida zake ambayo ana matatizo ambayo anatamani aweze kumuondoka, wallahi akili ya kubawabu huyu sawa huyu si sawa inapotea.
potea mshakuli
Ye akili yake inakuwa ina focus tu namna gani yataniondoka haya maradhi nilokuwa nayo au shida ambayo iliyonisibu.
maradhi
Kwa kweli ni hatari sana. Sasa msikilize huyu mwamba, yeye anasimulia mkasa kutoka kwa mwanamke mmoja. Qalatil mar'atu, anasema amesema mwanamke mmoja. Amesema nini? Innaha tash'uru bialamin shadidin fi rijliha, mwanamke huyu yeye alikuwa anahisi maumivu makali sana, na hasa katika mguu wake wa kulia. Maumivu makali, mguu unawaka moto, unawasha sana, mpaka rangi ya mguu wake imebadilika katika hali za namna hiyo.
inabadi
Qala sheikhu almualiju, akasema shekhe ambaye ni mtabibu bora katika masala ya kitiba, la'allahu rheumatism, inawezekana ikawa ni misuli tu hii imekakamaa. Angalia huyu mwamba, baada ya kupata maelezo haya, mwanamke huyu akasema innaha tash'uru bialamin shadidin fi rijliha, anasikia maumivu makali sana katika mguu wake. Moja kwa moja huyu bwana hakukimbilia uchawi huo au mashetani. Cha kwanza kabisa akaqala sheikhu almualiju, shekhe ambaye bila shaka yeye ni mtabibu alikuwa bora, akasemaje? La'allahu, huenda hayo maumivu rheumatism, huenda ni misuli tu imekakamaa. Ndio maana katumia kalimatu la'alla, neno la huenda.
la uwezo
Walakinahu qaraa alaiha ruqya, lakini baada ya hapo akasema hebu kwanza tufanye x-ray ya kujua hili tatizo ni rheumatism au ni tatizo gani. Akamfanyia visomo ambavyo ni hii inaitwa arruqya. Ruqya hii inayokusudiwa hapa sio ile ambayo unafundishwa wewe unaambiwa sharia. Hii ilikuwa ni x-ray. Zipo aya au yapo maneno ya kidua ambayo ukiyasema yale maneno kwa mgonjwa inakuwa x-ray, ni kipimo tosha kinachokujuza kwamba huyu kweli ana rheumatism au huyu ana matatizo kweli ya kisihri au kishetani katika hali ya aina moja au nyingine.
ni x-ray.
Na ndo mara nyingi sana tunasema katika sala la tiba linataka taaluma.
Sio kukurupuka.
Sahihi.
Kwa hiyo huyu bwana akafanya nini? X-ray khasatan, tena maalum kabisa. Hakujisomea somea ruqya kama jinsi mnavyoambiwa anza Suratul Baqara, sijui nenda aya fulani, nenda sio hivyo. Huyu mualiji alichofanya ni x-ray, ndio maana akasema arruqya khasa. Hii ni ruqya maalum. Sasa hiyo arruqya khasa ni nini? Twende sambamba katika vipindi vyetu hivi, tutakuelekeza namna ya kufanya x-ray katika maradhi yako kupitia na taratibu za kitiba. Wa hiya la tastatiu an tamshia illa bisuubatin, naye huyu mwanadada alikuwa hawezi kabisa kutembea isipokuwa anatembea kwa taabu sana kutokana na maumivu makali yaliyousibu mguu wake wa kulia. Kwa hiyo akawa anatembea kwa shida, anatembea kwa taabu kabisa. Wakati huo shekhe sasa akaanza kufanya x-ray ili kutaka kujua nini tatizo linalomsibu binti huyu. Fama an sami'atil Fatiha, pindi ambapo tu binti huyu aliposikia suratu al-Fatiha, hatta suriat, pale pale akapandisha mashetani au mashetani yakamvaa. Unaona x-ray hiyo? Mwanzo alisema la'allahu rheumatism, inawezekana ikawa misuli tu hiyo, lakini kwanza tufanye x-ray ituambie misuli kweli hii au kuna kitu kingine ambacho kinachoendelea katika kuleta madhara na maradhi katika mwili wako.
Ni misuli tu.
Basi akasoma Suratul Fatiha, lakini Fatiha yenye hata suriat, pale pale akapandisha yule binti. Wanataqa aljinniyu, na yule jini akatamka akasema, wa akhbarahu bi annahu yumsiku rijlaha faamaratu an yakhruja ta'atan lillahi fakharaja wa qamat almar'atu tamshi walhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Baada ya kupandisha yule binti, wa nataqa aljinniyu, yule shetani akatamka sasa akiwa katika mwili wa binti yule, akatamka akasemaje? Wa akhbara bi annahu yumsiku rijlaha, na akamweleza yule shekhe ambaye ni mualij ya kwamba huyo shetani yeye ndiyo aliyokaa katika misuli ya mguu wa binti huyo. Yeye sasa anatoa password kwamba yeye ndiyo aliyokaa katika miguu au katika misuli ya miguu ya binti huyo. Unaona huyu mtu mwenye taaluma katika masala ya tibu.
Sahihi.
Na kama jinsi ambavyo ilivyotokea pia katika ardhi ya Mwanza ilikuwa hivi hivi katika utaratibu wa hali ya namna hii.
Hivyo hivyo.
Faamartuhu an yakhruja, anasema faamartuhu an yakhruja, nikamwamrisha yule shetani afanyeje?
Aondoke.
Atoke. Angalia huyu bwana kwanza ana ilmu ya tiba, alafu akafanya x-ray.
Tiba.
X-ray ikabaini kuna shetani. Shetani akapanda katika mwili wa binti yule. Anasema faamartuhu, nikamuamrisha, sio nikambembeleza au nikamwambia unataka nini ili utoke. Faamartuhu, nikamuamrisha. Hapa pia lugha ya kumwamrisha jini aondoke sio ile kumwambia haya toka, haya toka. Sio hivyo mzee. Kuna taaluma ya namna ya kumwamrisha jini atoke tawan wa karaha.
Wakara
Akitaka lazima safari imkute tu, hakuna namna nyingine biidhnillah.
imkute tu.
Na kumwamrisha kutoka sio toka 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 toka, usirudi tena, ondoka hapa, ondoka.
Dondoka tu.
Sio utaratibu huo mzee. Kuna taratibu, kuna maneno na kuna matendo ukiyafanya pale, huyo shetani na huyo mgonjwa wanaachana hapo.
Mara moja.
Kuanzia hapo ndio wassalam, imekwisha hiyo habari, imekwisha kuanzia hapo, na mtu anabaki kuwa salama biidhnillah. Ndio anasema faamartuhu an yakhruja ta'atan lillah, nikamwamrisha atoke kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fakharaja, basi pale pale akatoka. Naona mambo kwa kutoka sasa, toka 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 toka. Kuna taaluma na taratibu za kufanya ili aweze kuondoka. Fakharaja, akaondoka.
Waqamatil mar'atu tamshi, mwanamke huyo akasimama anatembea vizuri kabisa, hana hata chembe ya maumivu katika mwili wake.
Hatari sana.
Naona balaa hilo. Kisha akasema walhamdulillahi rabbil alamin, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taaluma hizi kuweza kuwasarifisha na kuwaondosha haraka sana wa mashetani.
Rabbil alamin.
Kila sifa njema ni mali yake Allah tabaraka wa Taala.
Ya Allah.
Hawa ndio watu matabibu ambao wanavyokuwa katika utaratibu huu.
Tabibu.
Kwa hiyo tumeona sasa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, wengi katika watu ambao wanapata maumivu makali ya miguu, lakini kadhalika wanasikia miguu inawaka moto, na hata wale ambao walio paralyze wakapoza, wengi wao asilimia nyingi zaidi ni kwa sababu miili yao imekaliwa na hawa mashetani.
Ya Allah. Sahihi.
Tatizo tu ni watu wengi hawajui.
Hawajui.
Kwa hiyo mtu anaweza kulala kitandani miaka mingi sana, lakini kumbe amelala amebeba shetani katika mwili wake, ndio unampelekea kuwa katika hali za namna hii.
Shetani. Sahihi.
Ndugu yetu wa Mwanza takriban alikuwa na miaka 2 na miezi kadhaa, hawezi kutembea, hawezi kuinuka, hawezi kusimama, lakini alhamdulillah Mola ametujalia kila la kheri.
Yuko ndani.
Zilivyopitwa njia hizi mambo yamekwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la msingi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna wakati mgonjwa anaweza akatibiwa akiwa mbali, na kuna wakati hakuna namna, lazima mgonjwa awe pamoja na tabibu ndipo anaweza kutibiwa kwa usahihi.
Ya Allah. Mbali.
Imma mgonjwa atoke alipo aje kwa tabibu, imma tabibu atoke pale alipo aende kwa mgonjwa.
Mgonjwa.
Ndio njia namba moja katika njia sahihi za kuweza kumtibia mgonjwa na kumaliza mashakili yake biidhnillahi alkarim.
Sahihi.
Kwa hiyo inshallah mimi niseme Allah tujalie kila la kheri. Ndugu yangu ambao utajiona katika hali za namna hii, chukua juhudi za maksudi kabisa. Ni matatizo ambayo wakati mwingine yanawezekana kabisa, lakini yanahitaji taaluma, yanahitaji ufundi, yanahitaji maarifa ya kutosha ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam, kama namna ambavyo umejaribu kutufuatilia kuanzia hapo mwanzoni mpaka kufikia hapa tamati, kubwa tu namna ambavyo unaweza kuona shetani alivyoweza kumletea madhara, maumivu, lakini pia kuwaka moto kwa dada yetu huyu katika mkasa ambao umejaribu kusikia hapo, ukiripotiwa na madaktari na daktari bingwa ambaye mwenye fani, daktari aliyokamilika, maana yake yupo katika masala ya kibiolojia anafahamu, lakini pia na masala mazima ya kiruhia pia anayajua kwa ufasaha wa hali ya juu. Ndio maana ukaona kwamba mwanzoni alionyesha kwamba huenda ni misuli tu labda imeweza kukakamaa na ndio maana ipelekea maumivu haya, lakini baadaye akabaini kwamba hapa tayari kuna sheitani ambaye ameleta madhara na kufikia hatua mbaya kwa dada yetu huyu ambaye alikuwa na changamoto hiyo ya maradhi. Sasa wewe inawezekana hapo nyumbani ulipo, ima ni wewe ndio mgonjwa wa hiyo miguu inawaka moto, miguu inauma sana. Tena wakati mwingine huwa inachagua sehemu ya kuuma. Kuna wakati mtu anasema inauma tu kwenye kisigino huku ndio inauma sana kiasi ambacho hata kusimama inakuwa ni mtihani.
Inakuwa mushkili.
Sasa kuna wakati pia unauma mguu mzima kwa namna ulivyo, kuanzia kwenye kifundo hapa mpaka kuja kwenye nyayo, na unausikia mpaka kwenye mifupa kabisa inachaanga kama vile inavuta hivi na mfano wa hayo.
Na unausikia mpaka kwenye mifupa.
Wakati mwingine huenda ni matendo ambayo yanafanywa na uwepo tu wa sheitani anafanya madhara haya. Kwa hivyo huenda ushatibia sana, ushatumia dawa za maumivu nyingi za kila aina, uliambiwa dawa bora umeshatumia na hamna ilichokupa unafuu aina yoyote ile. Sasa huenda unawezekana shetani amevaa katika sehemu hiyo kuletea madhara kubwa. Ni kufanya jitihada za maksudi za kujitibia. Jitibie kama unaweza, fanya taratibu zinazowezekana kufanya, fanya, jitibie mwenyewe, shetani unaweza kakuondoka. Na la si hivyo, mtafute daktari aliyekamilika. Ninaposema aliyekamilika namaanisha kwamba awe anajua masuala ya kibiolojia, anajua masuala pia haya ya kiruhia, kitu ambacho inaweza sasa ikapelekea akakutibia katika ufasaha wa hali ya juu sana. Wagonjwa wetu bado wanao nafasi ya kuinuka tena. Nafasi ya kuinuka tena ipo ikiwa tu atakutana na daktari bingwa, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kujalia taufiki. Ndugu yetu katika ardhi ya Mwanza, binafsi nilipomuona nilihuzunika kwa sababu afya yake namna ilivyokuwa imedhoofu, na muda wa miaka miwili na miezi kadhaa kuwa mtu amelala kitandani sio mchezo, sio mchezo.
Si mchezo. Si mchezo.
Kwanza ni hatari sana. Unaweza kuvuta picha mgonjwa kama amekaa kwa muda mrefu kitandani, Vuta picha kwa namna gani mtu huwa anapata, anaumia. Kwanza anaumia kwa mawazo, mgonjwa mwenyewe anaona leo nilikuwa nafanya shughuli zangu lakini sasa nimeshindwa, maana yake siwezi tena, na maradhi yangu nishatibiwa sana, sioni natija ya kupona. Hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kupona, lakini sababu ya kupona ni taaluma iliyokuwa imekamilika, masala pande zote mbili, ikafanyika jitihada, taaluma zikapitika, tiba ikafanyika, na sasa anafanya shughuli zake katika hali iliyokuwa nzuri. Mahala popote ulipo bado tiba unaweza ukaipata, ila kwa wagonjwa wa namna hii, ikifika mahala mgonjwa afikia hatua hii, ni vizuri mgonjwa kumfikia tabibu ama tabibu kumfuata mgonjwa alipo. Iwe itakapokuwa umbali wa namna gani, bado anaweza kufikiwa na matibabu yakafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kheri nyingi zinaweza kupatikana. Kumbuka ofisi yetu iko hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana tunakuwepo na taratibu zingine zinakuwa zikiendelea. Kwa hivyo basi mimi nikwambie tu, unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo ili kupata ushauri, lakini pia kukusikiliza na kukupa mwongozo uliokuwa bora wa nini kinaweza kufanywa kupitia mgonjwa wako ama wewe mwenyewe hapo ulipo, na kheri nyingi zinaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nakuja na suala moja muhimu ambalo ni tanbihi ama tahadhari ya kwamba kumezuka matapeli ambao wakitumia jina la Sheikh Yusufu Diwan الغزالي wakijifanya wao ndio Sheikh Yusufu mwenyewe. Kwa hivyo mnaweza kuona mfano huyu bwana huyu. Watu wametapeliwa wengi mpaka kufikia sasa kupitia bwana huyu hapa, yeye akidai kwamba yeye ndio Sheikh Yusufu Diwani mwenyewe, na kwa bahati mbaya sana na watu hawawezi kuona tofauti kwa sababu ameweka mada zote za Sheikh Yusufu Diwan الغزالي, na kubwa ndio tunatoa tanbihi, na hapa Sheikh atatia neno kwa ufupi kabisa kwa watu hawa ambao wenye taratibu hizi za kufanya utapeli kupitia jina lake. Yeye anazungumza kitu gani na ni ipi tahadhari kwa jamii ambayo imekuwa ikitufuatilia kwa nyakati zote? Sheikh, kuna hili suala ambalo liko mbele yetu hapa la utapeli na limeshamiri kwa kweli, chaneli ni nyingi sana ambazo wanachukua mada zetu wakijidai kwamba ndio wewe na kwa bahati mbaya pia wanavyoweka ni kazi ngumu kidogo kubaini kwamba sio wewe lakini wito wako wewe na watu wa namna hii, nini unawaambia jamii ili waweze kuepukana na utapeli unaoendelea siku baada ya siku?
Naam, jambo la kwanza mimi ni wape pole wale wote ambao wametapeliwa kupitia huyu bwana na wengine. Ndugu zangu, napenda niwafahamisheni akaunti yetu sisi sio hii mnayoiona hapa. Hii ni akaunti feki. Huyu mtu kaandika Sheikh Yusuf Diwani, kaandika hivyo. Hii sio akaunti yetu sisi na wala hatuijui kabisa. Na hizi namba alizoweka hapa ni namba zake huyo mtu, sisi hatumjui. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amewasiliana na huyu bwana akahisi anaongea na Yusuf Diwani, huyo katapeliwa. Namba zetu sisi ni hizi hapa. Lakini kadhalika vile vile ukiona unaambiwa tuma pesa, alafu jina la upokeaji wa pesa linakuwa tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa hapo unaibiwa. Huyo unayemtumia pesa sio Yusufu Diwani. Ili awe yule ambaye wewe unamtumia pesa awe Yusufu Diwani, majina yatakuja hivyo hivyo, Yusufu Mshindo Diwani, ndio majina yatakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shtuka ndugu yangu, ukiona anakwambia mimi ni Yusufu Diwani, alafu kadhalika anakwambia tuma pesa, unamuuliza majina atakayotokea katika namba hii inayopokea pesa ni majina gani? Anakutajia majina tofauti, au unaona majina tofauti na majina ya Yusufu Diwani, jua kabisa huyo ni tapeli, anakuibia na sio Yusufu Diwani. Channel za namna hii ni nyingi sana, watu wamezianzisha kwa lengo la kutapeli watu. Yaani wanatumia jina langu kwa ajili ya kutapeli watu. Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu. Tumejitahidi sana namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali, ni ngumu sana kuidhibiti. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kuwapeni tahadhari nyinyi jamaa zetu. Inawezekana mkaa mnaongea nao sana, mkahisi mnaongea na sisi, mkawatumia pesa, mkahisi mmetutumia sisi, lakini la, sio sisi kabisa.
Sisi akaunti yetu na namba zetu ni hizi ambazo unaziona, lakini akaunti ya huyu jamaa ni tapeli, kaandika Sheikh Yusuf Diwani, na bahati mbaya akachukua klipu zetu nyingi kaziweka. Kwa kweli unaweza ukaamini ukahisi ni yeye, lakini namna nyepesi ya kufahamu kwamba sio yeye, chukua namba zake hizi, we muulize, tumwambie bwana, nataka nikutumie fedha katika haya ambayo tumezungumza. Je, jina linatokea nani? Akikutajia tu jina litakalotokea katika hiyo namba ambayo anataka atumiwe pesa likatokea tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa huyo unayezungumza naye sie, na kadhalika vile vile ujue huyo anakutapeli, huyo ni tapeli.
Mtapeli.
Kwa hiyo kuwa makini sana kutokana na haya masala ya kimitandao, ni hatari sana ndugu zanguni.
Na kitu kingine Sheikh, hapo kwa kumalizia nikukumbushe kwamba bahati mbaya sana watu hawa matapeli kwanza hajulikani ofisi zao zilipo.
Sah. Ziko wapi? Sahihi kabisa.
Kwa
Naam, hawa utamwambia bana, basi nataka nije nikuone, atakwambia we fanya tu taratibu, tuma pesa, mimi nitakufanyia jambo lako.
utakufanyia jambo lako.
Yani ndio wako hivyo.
Maana yake hawana anwani sahihi ya kupatikanwa kwao.
Sah.
Kwa hivyo akiwepo ukiwa Zanzibar, ukiambia niko Zanzibar atakwambia nipo Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam atakwambia nipo Zanzibar, ili mradi tu kwamba muonekane kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Zanzibar. Na ukimwambia nipo Zanzibar atakwambia niko Mbeya.
Kumbuka kwamba
Na ukimwambia niko, yani lazima tu yeye akwambie sehemu ambapo itakuwa ni mbali na hapo ulipo wewe.
niko Mbeya ulipo wewe.
Sasa huu ni utapeli na ni uhuni. Sisi ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini. Ndipo inapatikana ofisi yetu, na namba zetu zote zinatoka jina hilo hilo, Yusufu Mshindo Diwani.
Yusufu Mshindo Diwani.
Zote namba zetu zinatoka jina hilo. Ukiona namba inatoka jina lingine, tapeli huyo, anakudhulumu, anakutapeli. Shituka, zinduka haraka. Hatuhusiki sisi na chaneli za kitapeli hizo.
Na kwa hakika tutoe tutanbii kwamba jamani, tuzinduke. Ukimwona mtu anakwambia tuma tu, tuma tu, na wakati we mahala ulipo unaweza kumfikia. Na sisi watu ambao kwa Dar es Salaam hii tunawaambia wafike kabisa ofisini kwetu, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana nasi na huduma zile zikaendelea hapo. Wale labda tu wale ambao wako mbali sana na hakuna namna ya kufanya, na hata ikiwa hivyo basi majina atakayokuja akiambia kutuma pesa yatakuja vile Yusufu Mshindo Diwani, lazima yaje hivyo.
Diwani, sah.
Kwa hivyo ukiona tofauti, jua kabisa hapo unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana, hawana wachokijua isipokuwa wanatumia zile taaluma za watu na kufahamika kwa watu, lakini pia na ustawa wa watu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Zinduka katika jambo hili, ni hatari sana. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, na namba zetu za simu ni hizi ambazo unaziona hapo na sizo zingine. Kumbuka kwamba ni hii tumetoa kama mfano tu akaunti. Ila zipo akaunti nyingi sana ambazo kiukweli hata tukiweka hapa zinaweza kafika hata 100, lakini zinduka ni kwamba tanili zetu zote zinakuja majina ya Yusufu Diwani.
Nyingi ni feki.
Ukiona unamtuma pesa jina lingine, hapo unapigwa ndugu yangu. Kuwa makini, zinduka.
Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mtapata klipu hii, naomba isambazeni kwa kasi sana ili kuwanusuru ndugu zetu wasiende wakatapeliwa na hawa matapeli.
Basi ukipata klipu hii msambazie na mwenzako ili kunusuru wigo na watu wengi ambao tayari wamekwishatapeliwa wasitapeliwe na wengine ambao bado hawajafikika katika mikono ya watu hawa ambao ni hatari sana katika masuala ya utapeli. Na jitihada zimefanyika na ripoti ziko polisi, tunaendelea kutafuta, ila atakayepatikana mmoja katika hao basi ndio atakayedili kulipa za watu wote ambao tayari wamekwisha tapeliwa.
Peliwa, sawa.
Kwa hivyo na wewe kama unafanya mchezo huo, acha mara moja, ni hatari sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.